Mchumba wewe.
Nani mchumbako?
Vitu vidogo vidogo tu hivyo unaona kama su nini mbala tu hizi wanangu. Mambo mengine ya kupita tu haya.
Dogo, acha wizi, tafuta pesa wewe.
Wae.
Nini? Mganga, habari yako bwana?
Safi ndugu yangu, sasa hizi.
Ah, nzuri nzuri. Bwana, mimi mguli kwa kwako.
Niambie ndugu yangu.
Shida yangu nipate dawa ya wizi nikiwa na yani kokote pale ninapita nisionekane.
Ah, kuhusu hilo tu. Hiyo haina shida, lakini samahani kama nitakuwa nimekosea. Mambo kama hayo unatakiwa ufike nyumbani au kilingeni pale. Tunaweza kuongea mambo kama hayo, sio barabarani kama hivi.
Ah, hamna shida ndugu yangu. Nikitoka kwenye misafara yangu basi napitia pale.
Karibu sana.
Nataka sendo hapo. Ndugu yangu samahani. Nilikuwa na shida mara moja. Hapa ndugu yangu bwana, nilikuwa na shida ya kiasi cha pesa, naomba uniazime ndugu yangu. Maana naona kabisa hapa yani dunia inaenda kunielemea mimi, yani sielewi kabisa ndugu yangu hapa yani.
Huo mkopo kiasi gani?
Unagharimu hata ukinisaidia hata laki tu inanitosha. Mimi nakwambiaje? Nipo tayari niweke kitu chochote kile ndugu yangu, ili mradi nipate tu pesa. Nipo tayari kuweka hata yule mchumba wangu yule mchepuko yule.
Huo mkopo utakuwa yani ndio kwa muda gani?
Hapo mimi naona ndakuwa nakuletea kidogo kidogo, kidogo kidogo.
Sawa, njoo chukua kesho jioni.
Sawa ndugu yangu, asante kwa kunielewa. Nashukuru sana.
Mume wangu amepotea. Hapa nilipo nina mimba. Sijui nafanyaje jamani. Mama mkwe mwenyewe mkali.
Mamangu?
Mamako? Mamako vipi?
Mele, rafiki wa bwanako amefariki kule msituni. Hapa nilipo nawahi kwa mwenyekiti hapa.